Tuwapongeze Rwanda. Rwanda wamekuja watendaji tofauti tofauti, si ndio jamani? Nitegemea hivyo, sio tu paroko au nani, lakini naona kuna mwenyekiti, kuna paroko, kuna paroko msaidizi, kuna mhasibu. Walau wakitoka na kitu watashirikishana vizuri kuliko ukiwa peke yako. Tuwapigie makofi matatu. Asante sana. Baada ya hapo nimepewa kazi ndogo ya kufungua tukio hili muhimu ambalo linahusu mafunzo ya wasimamizi wa fedha. Na kama tujuavyo, fedha ina support mgongo, inasaidia mgongo wa taasisi iweze kusimama. Ninyi wote mnasimamia taasisi, lakini wote mnaifanya taasisi inayoitwa jimbo iwe isimame na ifanye kazi zake. Kwa kila mmoja anatenda kazi kwenye eneo lake, ana mamlaka kwenye eneo lake. Mwisho ya yote tunaijenga jengo moja, jimbo. Lakini na jimbo pia alisimami peke yake, mwisho ya yote tunajenga baraza. Na baraza alisimami peke yake, ni kanisa Katoliki zima kwa ujumla. Kwa hiyo katika kutenda kazi kwetu daima tukumbuke hatuko peke yetu, na mpaka sio unamoishia. Kila mmoja ni extension ya mtu mwingine. Na extension zikifanya kazi vizuri, basi mfumo mzima unakuwa unafanya kazi vizuri. Imekuwa lazima tukutane. Kwanza ni desturi nzuri kukutana, kwa sababu inasaidia kukumbusha na kupyaisha maarifa. Desturi nzuri. Lakini pia ni lazima sana kukutana kwa sababu ya mabadiliko yanayoendelea ya sera za fedha ambazo ni za kitaifa, na sisi raia tusipozingatia tunajikuta kwenye adhabu. Na adhabu zingine ni kubwa, zinatishia uhai wa hizo taasisi. Na taasisi ikianza kufa moja moja, maana kila jimbo linakufa. Kwa hiyo kukutana hivi ni desturi nzuri, ningependa mkutane tu mara kwa mara, sio lazima kwa sababu kuna dharura, lakini mara kwa mara inasaidia. Na pili, mambo mengine mapya ambayo yapo wachache wafahamu, wengine hawayafahamu, kukutana hivi tunashirikishana. Lakini tatu, kukutana wote mnaojenga taasisi moja inaongeza ule ushirika. Kila mmoja anaona kumbe nikifanya vizuri nawafurahisha wengi, nikifanya vibaya nawasikitisha wengi. Kwa kukutana hivi inaongeza ule nguvu ya pamoja. Zaidi ya hayo, bado taarifa za tunazozipata za ukaguzi wa fedha sio nzuri kamili, yani kwa 100%. Sasa kama sio nzuri kamili, hapa na pale tunapata dosari, tunasikia dosari, tunaambiwa kuna dosari pale na pale. Na tusifikiri tu dosari za zinazogusa serikali, na tusijipime huko tu. Mambo ya fedha yanaathiri mahusiano yote kwa ujumla. Hata kama tuko salama na TRA, lakini kama huko ndani nyewe wenyewe mnaoendesha taasisi mna maumivu yanayohusu fedha, hata nyinyi mtakosa ile afya. Na TRA itafika itasema mna shida gani? Mbona yote mnaoleta kule yako mazuri? Kumbe kule ndani nyinyi mambo ya fedha hayajakaa vizuri, mtakosa afya. Kwa hiyo ni vizuri tu tukae tujifunze, tujisahihishe, na kama uko safi kabisa bado ni muhimu uwepo ili uweze kumsaidia mwenzako. Na nyinyi ambao mmekuja mmoja tu kama yule Erika yuko peke yake, sio utaenda kuanzisha kikao kule uwafundishe. Erika, utaenda kuwafundisha? Tutajua kama ulifundisha vizuri, tutakuja kukagua. Tutajua ulifundisha au kufundisha. Lakini basi kama Rwanda wamekuja wote wataambia sio hivyo, alisema hivi bwana. Na mwingine anasema sio hivyo, soma hapa. Anasema lakini kumbuka alivyosema. Basi kwa ujumla, ukiona hujaelewa bado unaweza sasa kumtafuta mwingine mlioshiriki pamoja na hivi mkasaidiana. Hapa kuna taasisi kubwa na taasisi ndogo ndogo sana, lakini hela hata ndogo ina maana yake kwenye mambo ya uhasibu. Kwa hiyo usiseme mimi hela nyingi hakuna sababu. Hiyo ndogo ninayotengeneza kubwa. Kwa hiyo unasimamia ka kitengo kadogo sana, na mwingine anasimamia kitengo kikubwa sana. Ni lazima tukae, ni lazima tujadiliane, lazima tujifunze. Hivi hivi maumivu yake yanaathiri wengi na matokeo yake tunashindwa kusonga mbele. Ndugu zangu, kanisa linatufundisha kwamba fedha ni lazima zisimamiwe vizuri. Fedha ni lazima zisimamiwe vizuri, na katika usimamizi huo matendo yote ambayo ni kinyume cha taratibu na kanuni yaepukwe. Ni wazi kibaya zaidi ni rushwa, kibaya zaidi ni rushwa, lakini kuna matendo mengine mengi ambayo yanaathiri usimamizi mzuri wa fedha. Ni vema msimamizi aonekane kuwa